Wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akitimiza miaka 3 madarakani, huku wengi wakimpongeza kwa utendaji wake uliotukuka, Mkuu wa Wilaya ya Ludewa Victoria Chalse Mwanziva pamoja na serikali wilayani Ludewa wamefanya dua maalumu ya kumwombea afya njema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili aendelee kutekeleza vyema majukumu yake. Dua hiyo iliambatana na futari kwa waamini wa dini ya Kiislamu ambayo ililenga kuwaunganisha pamoja waamini wa dini hiyo na waamini wa dini nyingine. Mkuu wa wilaya amesema wameamua kufanya dua hiyo kwa ajili ya kumwombea zaidi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ili aweze kuendelea kutekeleza miradi mbalimbali katika kipindi chote cha utumishi wake kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tumefanya maombi tukabidhi kwa Mungu kuhakikisha kwamba anamjalia afya njema, lakini pia anaendelea kutuhudumia sisi wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pia nichukue fursa hii kusema kwa wenzetu Waislamu ambao pia wako katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, tunaombea heri, wawe na mfungo wenye heri, lakini pia tuendelee kuiombea nchi yetu amani, kwa sababu pasipokuwa na amani pia tunaweza tusipate maendeleo. Kwa hiyo tukumbuke kuliombea taifa letu amani. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi ambaye pia ni wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, watendaji, tuendelee kufanya kazi kuhakikisha kwamba tunamsaidia kutekeleza majukumu yake katika vipande ambavyo ametugawia katika maeneo mbalimbali.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alaikum salam.
Nashukuru sana. Kwanza niwashukuru sana sana nyote kwa kufika. Naamini yote haya ni kwa neema na rehma za Mwenyezi Mungu ametujalia siku ya leo tumeweza basi kukusanyika kwa umoja wetu, lakini tumeweza kufanya kitu kikubwa sana kwa ajili ya rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wilaya ya Ludewa siku ya leo tumeweza kufanya dua au kisomo maalum kwa ajili ya Mheshimiwa Rais. Wilaya ya Ludewa tumefanikiwa leo hii kufanya dua na kisomo maalum kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Lengo la dua hii, lengo la kisomo hichi ni kuzidi kumwombea heri na baraka kwa Mwenyezi Mungu, azidi kumuongoza, azidi kumuongoza rais wetu, awe na hekima, awe na utulivu, awe na subra, lakini azidi kuwa na ujasiri, azidi kuwa na uwezo mkubwa ambao anao. Mwenyezi Mungu amzidishie katika kuliongoza taifa letu la Tanzania. Lengo la kumwombea heri kiongozi wetu huyu ni kwamba Mwenyezi Mungu anapombariki kiongozi wetu huyu, basi taifa zima linabarikiwa kupitia yeye. Nawashukuru sana viongozi wangu, asanteni sana viongozi wetu wa dini ya Kiislamu kutoka kata mbalimbali wilayani Ludewa, lakini shehe wetu wa wilaya, asante kwa kuweza kukubali ombi langu, lakini kuendesha zoezi hili. Ila waumini, asanteni sana. Siku ya leo imebidi msitishe ratiba zenu ili tuweze kufanya dua hii na kisomo hiki, na hatimaye tunaungana jioni hii kwa ajili ya iftar. Na naamini yote haya ni katika kumtukuza Mwenyezi Mungu, lakini pia kuutukuza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kwa haya machache ningependa kuzidi kuwashukuru viongozi wenzangu wote, uongozi wa chama, uongozi wa serikali, asanteni. Mmetoka mbali, lakini tumekuja kwa ajili ya kufanikisha shughuli yetu ya leo. Kiukweli hii ilikuwa dhamira yangu kuanzia mwaka jana. Na Ramadhani ya mwaka jana nilisema kwa vile ninahitaji kidogo maandalizi ili kuweza kufanikisha Ramadhani ya mwaka jana tuliiadhimisha kitofauti. Niliungana hapa na Sheikh Haruna tukapata vifaa mbalimbali kwa ajili ya wazazi kwenye wodi ya wazazi, tukatembelea, kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani sehemu yake pia ni kuzidi kugusa watu mbalimbali, wahitaji mbalimbali. Basi tulifanya hilo mwaka jana, nikamwahidi kwamba nitajitahidi mwakani tuweze kufanya iftari yetu ya wilaya, lakini itaambatana na dua maalum kwa Mheshimiwa Rais. Namshukuru Mwenyezi Mungu amelifanikisha wazo hilo. Ni jambo kubwa na la furaha sana unapokuwa na wazo au unapokuwa na nia, unamkabidhi Mwenyezi Mungu na yeye anakuonyesha ukuu wake, na sote tutaondoka na baraka hii. Ni jambo la baraka kweli.
Hii kwanza kushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kuandaa tukio hili kubwa ambalo lilitanguliwa na swala ya dua ya kumwombea Mheshimiwa Rais wetu, Rais mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Na mimi nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa wetu Rais kwa majukumu anayoyafanya kwenye nchi yetu, na tumekuwa tukiona shughuli mbalimbali za maendeleo zikifanyika.
Baada ya kusema hayo, nikupongeze Mheshimiwa DC, tupo pamoja, tunashirikiana, halmashauri ya wilaya ya Ludewa inaenda. Kwa kweli tunakushukuru sana.
Kwa ufupi tu niweze kuzungumzia kidogo maajabu ya funga ya Ramadhani upande wa kisayansi, na nikinukuu wataalamu mbalimbali wanasayansi ambao walifanyia tafiti funga ya saumu na kueleza ina kitu gani. Na lengo la kueleza haya ili tufahamu kwamba tunapofunga, licha kwamba ifunga kama ni sehemu ya ibada, lakini pia ni sehemu pia ina faida mbalimbali, ima kijamii au hata mtu mmoja mmoja. Ukichukua kijamii leo, funga inamsaidia mtu kuweza kuhisi maumivu ya njaa. Kwa hivyo hata anapojiwa na mwenye uhitaji maskini, anapohitaji amsaidie, kwa maana basi yule mfungaji anapoyahisi yale maumivu aliyokuwa anayapata katika funga, basi inakuwa rahisi kwake pia kumsaidia, kwa sababu anajua huyu alikuja kuniomba msaada kwa sababu ya tatizo na njaa ambao kama ni ambao niliona mimi katika funga. Kwa maana kwamba matajiri bila swaumu wasingekuwa wanajua njaa, wasingekuwa wanajua kiu, na wangekuwa wanaulizwa wakiambia, bwana nina shida na njaa unisaidie. Wangekuuliza hii njaa ina rangi gani, iko vipi? Kwa maana kwamba sio kwamba anafanya vile labda kwa sababu ana uwezo sana au kwa sababu haijui, lakini funga inafunga yoyote bila kujali maskini au tajiri. Sasa nieleze kwa ufupi tu kama ratiba ambayo inavyonibana kuhusu faida ya maajabu ya funga ya Ramadhani kisayansi. Kwa mujibu wa maelezo ya wanasayansi wa Kiislamu duniani kama vile Dr. Nadia Tayara anasema kwamba funga ina faida nyingi sana kwa afya ya mwanadamu, tofauti na mtu wa kawaida anavyofahamu. Kwani kila kiungo ndani ya mwili wa mwanadamu hupumzika wakati wa usiku anapokuwa amelala, isipokuwa tumbo tu na moyo tu ndio huendelea kufanya kazi siku nzima. Hivyo Mungu akaifanya funga kuwa ni raha ya moyo na pia na tumbo. Kwa sababu mwili wa anayefunga huwa haufanyi kazi kubwa tena anapokuwa amefunga, kazi ambazo huchosha moyo mchana wa mwezi wa Ramadhani. Moyo huwa unapumzika mchana kwa kuwa hakuna damu nyingi inayotengenezwa mwilini ambayo ni zao la mtu kula sana kutwa mzima. Lakini pia magonjwa mengi ambayo tunakumbana nayo kwa sasa hivi, sababu yake kubwa ni tumbo, yani kujaza tumbo. Ndio maana daktari humsihi sana mgonjwa kuacha kula sana anapokuwa anamtibu magonjwa mengi kama vile unene wa kupitiliza na kadhalika. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu mweza ametuhurumia waja wake na ndiye anayejua hali zote tokea ametuumba akatuwekea Mwenyezi Mungu mchana wa Ramadhani ili matumbo yakusanye nguvu na viungo viimarike na hata akili zetu pia zichangamke. Aidha, elimu ya tiba imethibitisha kuwa vyakula anavyokula mwanadamu vinaweza kuzidia hitajio la mwili wake, na hii ziada ya chakula huwa huacha athari mbaya katika mwili wake na husababisha pia magonjwa.
Mimi kama kiongozi wa chama nimeshukuru sana vile vile mmetumia nafasi yenu nzuri aliyowapa Mwenyezi Mungu kumwombea rais wetu ili aweze kuwa na hekima, afya njema. Na hii kwa wilaya ya Ludewa nadhani inatutia moyo sana sisi watumishi wa serikali na watumishi wa vyama. Kwa hiyo vile vile nadhani nimpongeze vile vile Mheshimiwa DC kwa kuandaa hii. Mimi nimekuwa DC, nimeona wenzetu wakifanya, si jambo geni sana, lakini kwa hapa Ludewa ni geni. Kwa hiyo unaileta nchi hii wilaya sawa sawa na watu wengine.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.